Kundi la Kiislamu la Hamas jana Jumamosi Septemba 20 mwaka 2025 lilitoa picha inayoonyesha nyuso za mateka zaidi ya 40 wanaoshikiliwa katika ukanda wa Gaza wakati jeshi la Israel linaendeleza mashambulizi yake ya ardhini katika mji wa Gaza. Hamas imeelezea picha hiyo kuwa ni picha ya kuagana, ikiwa ni onyo kali dhidi ya hatua ya Israel kuendeleza operesheni zake katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka jeshi la Israel, shughuli za kijeshi zinalenga kuliteka eneo la Gaza City ambalo ni sehemu ya kaskazini ya ukanda wa Gaza. Jeshi hilo limedai kuwa limefanikiwa kuvunja miundombinu mingi ya Hamas, ikiwa ni pamoja na mashimo ya vishimo vya ardhini na maeneo ya uandishi wa risasi wa kujificha Spina Post. Katika taarifa yake ya jana Jumamosi, kundi hilo lilieleza awali kuwa mateka hao wamegawanywa katika maeneo tofauti ya makazi ndani ya Gaza City, jambo linalozua hofu zaidi kuhusu usalama wao katikati ya mapigano yanayoendelea. Mji wa Gaza unakadiriwa kuwa na watu wapatao milioni 1 umeathirika pakubwa zaidi. Wengi wakazi wamelazimika kuhama kuelekea kusini mwa ukanda huo kufuatia wito wa Israel kwa wananchi wote kuondoka maeneo ya kaskazini. Taarifa kutoka kwa mamlaka za ndani za Gaza zinasema kuwa takribani zaidi ya watu 200,000 tayari wamelazimika kuhama kutoka Gaza City. Hata hivyo, mamlaka hizo zinalalamikia uhaba mkubwa wa mahitaji ya msingi kama vile chakula na makazi ya muda katika kile ambacho Israel inakiita eneo la kibinadamu lililoko kusini mwa ukanda wa Gaza. Zaidi ya hayo, mamlaka hizo zinasema kuwa eneo hilo pia limekuwa likilengwa na mashambulizi ya Israel, jambo linalozua wasiwasi mkubwa juu ya usalama wa raia wanaokimbilia huko. Mamlaka za Gaza zimeikemea vikali Israel kwa mashambulizi hayo na zimeitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua za haraka na madhubuti kusitisha operesheni za kijeshi za Israel katika ukanda wa Gaza.